Benson Mutura Kang'ara ambaye ndiye spika mpya wa kaunti ya Nairobi anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuleta na kudumisha amani katika bunge la kaunti ya Nairobi ambalo limekuwa na misukosuko si haba kwa muda mrefu. Kitendawili kingine basi kitakuwa ni uongozi wa Nairobi na kitakuwa ni kumpata naibu gavana, wadhifa ambao bila shaka chama cha Jubilee kiko mbioni kuhakikisha kwamba kinaujaza. Leila Mohamed amekuwa akifuatilia taarifa za uongozi wa Nairobi kwa wiki nzima na sasa anatuletea mengi katika taarifa hiyo.
Mengi yameshuhudiwa katika jumba hili la City Hall wiki hii. Mojawapo ya matukio makuu ya wiki ni kujiuzulu kwa aliyekuwa spika wa bunge la kaunti Beatrice Elachi,
Amejiuzulu wiki hii, kwa hivyo hatujakuwa na muda wa kutosha wa kuangalia ataenda kufanya kazi upande gani, lakini tutamshughulikia.
huku Benson Mutura akichaguliwa na kuapishwa kumrithi siku tatu tu baadaye.
City, do swear.
Hayo yakijiri, Gavana Mike Sonko alikuwa anazika uhasama kati yake na mkurugenzi wa huduma za Nairobi Metropolitan Meja Jenerali Mohamed Abdallah Badi. Mbele ya Rais Kenyatta, wawili hao waliapa kuweka tofauti zao kando na kushirikiana kwa manufaa ya wakazi wa Nairobi. Chama cha Jubilee ambacho kinashikilia uongozi wa vitengo hivi viwili kimeamua kufanya juu chini kuzima uhasama wa uongozi Nairobi.
Pia tumesikizana na chama cha ODM kwamba uongozi wa County Assembly wa Nairobi tutajaribu kama tunaweza kufanya kwa pamoja. Kwa mfano, kama speaker awe ni mtu ambaye tumetoa kwa upande wa Jubilee, basi deputy speaker tunatumaini kwamba tunaweza kusikizana na chama cha ODM ili wapate hiyo nafasi, ili kama Wakenya na wana Nairobi tuwe tunaweza kufanya kazi kwa pamoja.
Kiongozi wa wengi katika bunge la Nairobi pia alitajwa, huku chama cha Jubilee kikitarajia malumbano yamefikia kikomo.
Deputy Speaker Kamangu ni mtu ambaye ana uwezo, ni msomi pia na amefanya kazi mzuri kwa jumla, lakini kile ambacho tungependa kusema ni kwamba kuna mazungumzo kwamba tunaweza kumpatia kwa mfano kiti katika kamiti fulani,
Ufa uliosalia kuzibwa sasa ili ukuta wa uongozi wa kaunti ukamilike ni wadhifa wa naibu gavana Nairobi ambao umewekwa wazi tangu mwaka 2018 alipojiuzulu Polycarp Igathe.
Lakini sasa kuna sheria ya kwamba lazima afanye hiyo kazi ndani ya muda wa siku 14. Mpaka kwa sasa hajafanya, lakini tunatumaini hatutakuwa na drama. Tungependa hiyo kazi ifanyike, afanye hiyo kazi kabla ijafika wakati ambayo labda italazimisha mtu yeyote anaweza kwenda kotini kusema kwamba anavunja sheria.
Kisheria ni sharti bunge la kaunti kuhusishwa katika hatua ya kumteua au kuondoa naibu gavana. Leila Mohamed, NTV.